Mashabiki ndo wanataka huu muziki.
Mashabiki wamegawanyika na lazima tuwafurahishe mashabiki wote. Kuna watu ambao wanapenda mapiano ambao wakifika usiku kwenye maklabu kama nilivyoongelea kwenye interview hapo wanapenda mapiano, na kuna watu wanapenda muziki ya kusikiliza taratibu, kuna watu wanapenda gospel, kuna yani
Ongea na sisi.
mashabiki wamegawanyika. Kwa hiyo wale ambao wanasema labda mnapoteza ladha ya muziki ni wale ambao labda wanapenda kusikiza bongo flava sana, labda slow music au labda rap au whatever. Kwa sababu ingekuwa ni wote wanasema hivyo mashabiki wote, ingekuta labda una comment milioni 60 hapa, una comment milioni 50. Lakini watuelewe, tunajaribu kwenda na wakati, tunajaribu kuwapa kitu watu wanapenda, mashabiki zetu wote, kwa sababu tunawapenda mashabiki zetu wote. Yeah.
Sasa tukijaribu kuangalia katika kazi ambazo mmefanya wawili, wewe na Billnass, hii ni kwa mara nyingine tena, labda utuambie uspecial ambao upo katika hii ya mara ya pili ni ipi?
Yeah. Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu of course. Tuambie uspecial ambao upo.
Special wa mimi na Billnass kufanya kazi, kwa tuna combination nzuri sana. Hatujawahi kufanya kazi isifanye vizuri. Na sijawahi kufanya naye kazi afu kazi isiwe nzuri. Kuna kufanya vizuri na kazi kuwa nzuri. Ana sikio zuri sana la muziki na ni mtu ambaye most of nyimbo zangu nyingi sana huwa anazijudge before sijatoa. So tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo tukisema hata yes toe nyimbo zake au mimi nizitoe za kwangu, tutoe tu za ambazo tumeimba pamoja ni nyingi. Lakini tumeona bila kufunga mwaka, bila kufanya nyimbo pamoja itakuwa sio kitu kizuri. Kwa sababu tulipanga tutoe EP lakini haijawezekana kutokana na kila mtu yuko busy. Lakini tukasema kwa mwaka tukitoa nyimbo mbili sio mbaya.
Sasa wewe ni moja kati ya wadada ambao mimi nawachukulia kiukweli ni mashujaa katika tasnia yetu ya kibongobongo kabisa.
Yeah.
Unapambana sana, unatoboa sana nje ya mipaka Tanzania. Hebu tuambie management yako inapambana vipi ama inatengeneza njia zipi katika kuhakikisha Nandy ana hit nje ya Tanzania ama anaenda kiinternational zaidi?
Tunapambana. Sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi, sio kitu ambacho sijui nisemeje, lakini unajua ni hatua kwa hatua. Najua mashabiki zangu wengi wananiona jinsi gani ninavyokuwa hatua kwa hatua. Kinachowezekana kufanyika kwa muda huo nafanya, kitu ambacho hakiwezekani nasubiria muda mwafaka wa mimi kufanya. Lakini hii safari imekuwa ni safari ya matumaini makubwa sana. Kama mnavyoona tumeanza kushirikisha wasanii. Unajua watu wengi wakaniambia mbona ushirikishe wasanii wa nje, anza kushirikisha wasanii wa nje. Sikuwa na haraka hiyo kwa sababu nilikuwa natengeneza ile fan base yangu ya East Africa ya kwangu yenye ukubwa, and then ndo nianze kuhama niongeze mashabiki wengine.
Umeongelea pale swala la tuzo kidogo, umesema kwamba mnapotoka wasanii wa Bongo kwenda kule katika hizo tuzo zao huko, umesema treatment inakuwaga sio nzuri kabisa. Hebu tuambie kipi ambacho ushawahi kukutana nacho mpaka kikakufanya kwamba mimi nakatia kabisa hizi mambo.
Yani especially tu juzi nilivyokuwa tumeenda hapo kwenye Afrima, umeelewa? No, sometimes watu wanatumia hela zao, wanaenda kila kitu unajikuta unajifanyia. Alafu sio kama eti utapata labda ati kwamba eti ndio umeenda kujitangaza. No, kujitangaza kuko kwa staili nyingi, umeona? Lakini tunalalamika, umeelewa? Na mtu mwingine anakuwa hakukuwa ni wakati sahihi wa sisi kusema wakati ule, wakati tunarudi labda mngesema kwa sababu tumekosa tuzo. Sio kama tu deserve tuzo. Zuchu ana deserve tuzo, mimi na deserve tuzo, Maua ana deserve, kila mtu ana deserve tuzo. Lakini pia hatupingi kwa tuzo alompatia yule binti wa Kenya, ni ana deserve. Lakini treatment ya ile mtu kuona kwamba at least sijapata tuzo, sijapoteza muda, lakini kuna hii treatment ambayo nimeipata kwa hawa watu ni nzuri, ambayo next time I would think kwenda tena. Lakini treatment haikuwa nzuri, everyone analalamika ki muda wake. Mara kina Zuchu wamefika hawana sehemu ya kulala, wameenda siku wamelala sehemu nyingine. Sisi wengine huku mara tunaondoka, mpaka tunaondoka hatuna COVID. Yani ni vitu vingi, yani siwezi kuvielezea, lakini mimi ninachosema tu mashabiki zetu wanapokuwa wanatupigia kura, najua Watanzania wana love sana, wanapenda kuona watu wao wameenda wamechaguliwa kwenye tuzo wanalibeba. Lakini na sisi kuwafichia madhaifu ya kule, lazima turudi kusema kwamba yes, tumetoka tumefanya, lakini tunaumia si ndani kwa ndani. Serikali hili swala liangalie, na pia kama kuna watu wadau ambao wanaweza kuleta hizi tuzo wazilete. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa kwenye ndege nawaza kama nimeweza kufanya Nandy Festival, kwa nini nisitengeneze tuzo? It's about money. Ni connection na sponsorship. Sababu kama nitaenda nitamwambia labda Tigo, Voda, Airtel, whatever, Coca, sijui Guinness, umeelewa? Kwamba jamani nina tuzo zangu zinaitwa 1 2 3, zimesajiliwa kila kitu BASATA everything. And then kwenye hii tuzo kuna kina Wizkid, kina nani, nataka Wizkid aje perform nchini kwetu.
Umeelewa? Nataka Bana aje ya perform nchini kwetu. Nataka siku na Diamond naye ataperform, kina Zuchu, kina nani. Nahitaji kiasi hichi ili tufanikishe hili. Wapo wanaweza kufanya hivyo. Umeelewa?
Labda kwa wasanii wa nje ambao tukiachana na Tanzania ambao pia walikuwa kwenye zile tuzo, walikuwa wasanii wa Nigeria, wasanii wa mataifa mbalimbali, wao treatment yao inakuwaje? Na mara nyingi tumekuwa hatuoni hizi ndio mara kwanza tumekuwa tukizishuhudia. Kwa hiyo labda ndo mgeni, labda hebu tupe experience ikoje?
Mtu kwao. Mtu kwao.
Wow. Kwa
Kuna takuwa nimemsemea sana machungu yake, lakini kuna muda kwa sababu mimi wakati nafanya rehearsal sikuiwekea ile attention, kwa sababu vile vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kwa ajili performance yangu iwe better walishindwa kunipatia. Kwa hiyo kuepusha maneno ya Watanzania ni mara mia nisionekane kama nimefanya performance. Labda kwa namna moja nyingine ingenipatia watu wawili watatu wa Nigeria, right? Lakini najua kama sio muda ule, sio muda mwafaka na nimeshindwa kukidhi yale ninayohitaji, ni bora niache kuliko fedhea. Umeelewa? But Zuchu did great. Umeelewa? Alifanya performance nzuri. Umeelewa? Japokuwa labda kuna Watanzania wawili watatu ambao wanaongea hivi, wanaongea vile, wanaongea vile, which hawajui mtu alichopitia. Zuchu alikuwa yuko kwenye rehearsal. Anafanya rehearsal, akaja msanii mkubwa wa Nigeria akaambiwa time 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 time, huyu kaingia anatakiwa afanye rehearsal. Lakini management yake iko straight, like huyu atamaliza rehearsal ndo aingie huyo. Who is he na yeye ni nani asifanye rehearsal? Si unanielewa? Kwa hiyo tunakuwa tunaeka mabavu, lakini lazima ukitoka hapo ujifeel like ukanionaje? Yaani kwa mimi sistahili kufanya mazoezi yangu nikamaliza akawa mazuri. Una discuss vitu kama hivyo, tufanye nini ili tuache kushoboka na mambo ya Nigeria, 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 Nigeria. Na nyinyi nanyi mkipata tu kitu TT mna kwa
Sisi tunawasupportini au sisi tunawasupportini nyinyi moja kwa moja kwa Andre na hatukosei, nyinyi ndio mnaona, lakini leo ndio mmeturudishia hii.
yani I speak on walai, utakutana na, najua hizi show ziko nyingi, mtakutana na watu tofauti tofauti, mkipata muda wenu, mkimpata nani Sinyo aseme, mkikutana na Zuchu pia atasema, umenielewa? Tulikaa tukasema ni kwa nini tusiongee, tukaenda kwenye Insta story tuongee, kwa sababu inatumiza ambavyo nyinyi unakuta kuna blogs nyingine unaandika fulani amgaragaza fulani, yani hizi tuzo zimepangiliwa, nyinyi hamjui tunayoyapitia, sijui unaelewa. Na tuseme ni zote, lakini tunalalamikia hiyo kwa sababu ni hiyo ndo watu wengi wanatolea macho, hiyo na ya Marekani, sijui unanielewa. Sasa tuache huo ushamba, umeona? Sio kama hizi kutokuzishobokea tuzo, kuzishobokea tuzo kwamba sisi sio washindi, tunafanya vizuri, trust me, sisi tunaangaliwa sana. Wasanii wote wakubwa hapa, kina Diamond, Harmonize, Ali Kiba, si nini, sisi kina Zuchu, yani tuna represent nchi yetu vizuri sana, trust me, sana kupita kiasi, na wanatuamini vibaya mno kwa kusapoti vya kwetu. Sisi ni wabaya sana wa mitandao na biashara iko kwenye mtandao, umeelewa? Sasa tukivimba na sisi na wakwetu, umeelewa? Watu wanafanya vitu vikubwa vinatakiwa viwekwe mbele.
Sawa, Nandy, unafikiri kwamba haya yote yanatokea ni kwa sababu Tanzania hatuna tuzo kubwa, na tufanye nini ili haya yote yaweze kuisha?
Yeah. Wadau ambao wanaweza kulisimamia ili tunaweza kutengeneza tuzo zetu kubwa tukazikikisha ndani ya mwaka mmoja, dunia nzima ikajua kwamba kuna tuzo zinaitwa tuzo fulani, umeelewa? Kama ambazo zinajulikana siku hizo nyingine za sisi, tukazipambisha performance kali, wageni nchi za nani ambaye hataki kualikwa? Watu wangapi Marekani wanatamani kuijua Tanzania, wakaenda mbuga za wanyama, wakaenda wapi? Lakini watokee wadau au serikali, wizara ya habari inaweza kasimamia hilo swala, umeona, wakaweka tuzo. Sisi wasanii na sisi tukajua kwamba huu mwaka napambana. Sisi tuko wengine labda kila mtu anatamani tuzo. Bwana, huu mwaka napambana ili mimi mwakani nipate tuzo fulani, labda hata Tanzania tuzo. Mtu unawaza Tanzania tuzo, waze Afrima. Yaani Afrima ikija unawaza jamani wa Bongo watanipost, wataandika nimekosa tuzo. Situfikishe huko.
Kwa maana hiyo mlirudi kwa stress sana.
Hatujarudi kwa stress. Me I don't care kwa sababu yani mimi sijali eti kwamba eti sio wamesema eti tumekosa tuzo. Jamani, hata mtu anayeona huu mwaka mzima tumefanya vitu vingapi? Niambie msanii gani wa kike East Africa ambaye amefanya tamasha festival, Nandy Festival, umeelewa? Naongelea Nandy Festival, umeelewa? Watu wamefanya vitu vikubwa, watu wana ma viewers yao, watu wanafanya mashow, watu wanafanya vitu vikubwa, watu wanatengeneza hit song. Wapo wengi hapa Tanzania, umeelewa? Kwa sisi sio kitu cha kutuwazisha, kinachotuwazisha sisi ni treatment ambayo tunaipata ambayo hatu deserve.
Wewe umekuwa una experience kidogo kidogo kwenye issue ya tuzo. Tubaki kwanza hapo hapo. Umehudhuria tuzo nyingi nyingi sana za kimataifa. Ni tuzo gani ambazo kidogo heshima inakuwa ni kubwa na ni zipi na zipi ambazo kidogo heshima inakuwa ni ndogo? Labda tujue kwamba
Mimi sijui hizo huko nyingine za MT, MT.
wanasema zile pia Marekani pia zile
Wale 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 wa Nigeria. Ndo hao tu.
baba mmoja mama mmoja.
Kwa hiyo yani labda huko za MTV Mama sijui nini ambazo ameenda kuimba kina Rayvanny, umeelewa? Sijawahi kufika. Nilimuuliza hilo swali pia Zuchu wakati niko naye, nikamuuliza kwamba vipi zake, akaniambia the treatment was good, wanafuatilia, wamenyooka. So I think yes they're good kwa sababu yeye alifanikiwa kufika.
Unahisi pengine labda kama kuanzia tu kwenye treatment kama hivi wanatutenga, pengine labda hata kama katika swala zima pia la uchaguaji wa nani achukue tuzo ama nani ana deserve nani hadeserve, unahisi pengine labda pia kuna namna ambavyo tunatengwa pia katika upande huo?
Sio kutengwa, ufuatiliaji. Unajua ila tuzo ni lawama. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa uwe na cabinet kubwa sana ambayo inafuatilia muziki deep. Yaani unapompa mtu tuzo, mtu anasema ana deserve. Unaona kwa mfano labda Wizkid tuzo alizozipata wala ulizi mara mbili, si ndio? Ana deserve. Sasa kuna vipengele vingine ambavyo mtu mwingine anapata, unaona jamani, kweli hata mwenyewe tu unaona jamani kweli huyu amemwonaje huyu au huyu kaona hizi kazi alizozifanya hazi deserve. Kwa hiyo ni ufuatiliaji. Kwa hiyo tukiwa na za kwetu na malalamiko najua atafika, ataenda. Wakianzisha hizo tuzo wataangalia vigezo. Kama mtu kuna mwenzio kapiga hatua moja, wewe uko hatua tatu, wewe uko mbili, ukubali unafanya vizuri, lakini kuna huyo hatua moja apewe tuzo, tumsherekee wote kwa pamoja kama wenzetu wanavyosapotiana. Ni kitu kidogo tu.
Sawa, tumekuelewa sana kwenye swala la tuzo Nandy, na tuachane na masuala ya tuzo.
Okay, back
Pole sana kwa hilo. Turudi kwenye ngoma yenu sasa hivi. Party ni bonge moja la ngoma na imefanya vizuri, na tukilisikiliza ni ngoma ya kubeng.
Yes, yes.
Tunataka tufahamu ilikuwaje ikawa rahisi na mkarudi tena na Billnass ikawa ngoma kali mkafanya mkaingia studio
tena on public baada ya kuwa kwenye privacy ya hali ya juu.
na Dubai mkaenda.
Kimya.
Mlituona.
Kile kigari kile.
Eti walituona.
Nini sasa
Kigari kimefanya.
Billnass kwanza ache kuchezea simu ndugu yangu. So, tuzungumzie Party, ni bonge moja ya ngoma.
Yep. Yeah, ni ngoma.
Ilikuwa vipi rahisi mkarudi tena studio na mkaingia studio wewe na Nandy?
Mi party nilifanya party yangu before hata kabla Nandy hajaingiza sauti zake, na nilifanya mimi na Baraka the Prince. Kwa hiyo wakati Nandy anaingiza pia ilikuwepo. Of course ni vibe, alisikia wimbo akawa ameupenda. Tukaona kuna haja ya kufanya pamoja na alipenda ile verse ya Baraka, so nikaongea na Baraka kuona namna gani yeye anaweza kuifanya. Na tumefanya nyimbo nyingi, kwa mfano Bugana, Dumi zimepata mapokezi makubwa. So tuna watu wengi ambao wanapenda kazi na so far Party ni nyimbo aina tofauti, ni club banger na nini, hatukuwahi kufanya hivyo before, tufanya nyimbo ambazo ziko katika aina nyingine ya muziki. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kihivyo. So it was party, tumefanya session fulani ya kiparty party.
Ni safari ya Dubai ndio ilizalisha Party au kulikuwaje kwaje?
Hapana.
No, mi nyimbo nimerekodi, tumerekodi muda mrefu. Umeona, yeah.
Okay. Labda kwenye hii part ndio imewaleta public baada ya kuwa kwenye privacy kwa muda mrefu. Haikuwa ngumu kwenye nyinyi wawili kulifikiria hili kulileta public tena, kwa sababu tunajua ni biashara na mlitoka huko mkaamua mjiweke privacy mtengeneze biashara. Haikuwa ngumu kwenye majadiliano kati ya nyinyi wawili?
Haihusiani na mambo ya biashara.
Na hatukuwa tunaonekana kwa sababu hatukuwa na cha kuzungumza. Kwa hiyo tunayo kazi ambayo inasababisha watu watuone pamoja. Hatukuwa na sababu ya kuonekana.
Kuna mkwaju mmoja pale ambao ni Dumi, eh? Dumi ambao ndio ilibidi ufanye na Baraka, ulifanya na Baraka na Whozu, si ndio?
No, hii party ndio nilifanya na
Party.
Party of course.
Baraka na Whozu.
Sawa sawa.
Yeah.
Swali langu ni kwamba ilikuwaje kiurahisi kabisa kuweza kukubali kwamba Whozu atoke, Baraka atoke pale, bibi achukua ngoma?
Yeah. Whozu alikuwa sio part ya project. Yaani Whozu na huwa ambavyo huwa na rekodi naye na huwa namuomba awepo kwenye session kwa sababu ni mtu ambaye tuna mazoea sana, tunashirikiana sana tukiwa studio. Kwa hiyo sometimes mimi naweza nikaingiza melody kwenye nyimbo ya Whozu, hizo melody zikaja zikatumiwa na mtu mwingine au yeye mwenyewe akazitumia, na yeye anaweza kuingiza melody kwenye nyimbo yangu ikafanyika kitu kama hiyo. So alikuja kwa ajili kuna melody aingize anacho feel, so aliingiza anacho feel kwa ajili ya mtu yote kutumia, either mimi au mtu mwingine. Lakini Baraka ilikuwa official mimi na yeye tufanye. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ni nyimbo ambayo pia ilikaa, tumekaa nayo muda mimi na Baraka tukawa hatuna plan nayo. Yaani tunawaza kurekodi zingine, hatukuwa na plan ya kuitoa.
Ya.
Kwa hiyo kama nyimbo nzuri na mtu mwingine anataka kuitumia na nini, nikaongea na wenzangu.
Okay, wakati mmeweka mahusiano yenu private, Watu wengi wakawa wanasema kwamba hawa watu wameachana, nyinyi hamkuwahi kutokea kukanusha hilo. Nataka nifahamu request kwa Nandy zilikuwaje? DM zilikuwa nyingi sana kwamba bana sasa hivi uko single, na kwa Billnass ilikuwaje hiyo hali kuwaaminisha hata watu ambao walikuwa wanagonga mlango kwamba yo mimi nipo kwenye mahusiano bado, leo tumeamua kuweka private?
Mbona nikakwambia kwamba sisi tuko kwenye mahusiano bado na tuliamua kuweka private? Hatujawahi kusema no. No, hatujawahi kusema tuliachana. Hatujawahi kukaa private kwa sababu tumeamua kukaa private. Na hata hivyo ambavyo tuko public kwa sababu ya kazi, hatujawahi kusema kwamba ndo tumerudi mahusiano yako nje.
Okay, tunachokitambua sisi nyinyi ni wachumba.
Unachokitambua wewe.
Yes.
Sisi Watanzania
Lakini sio tulichosema sisi.
Nyinyi ni wachumba.
pete ile si ilithibitisha uchumba?
Pete gani?
Pete aliyokuvalisha Nenga ambao ulisema imepotea.
Kwenye show ya Home.
Yes.
Ile ndio ilituaminisha na ikatuthibitisha kwamba nyinyi ni wachumba.
Yes, of course,
Kwa hiyo bado wachumba ama
Hilo ndo swali sasa, kwa hiyo no comments.
Why? Kwa nini no comment? Kwa sababu safari za Dubai tunaona mnaenda pamoja, mnafanya ngoma pamoja.
Umetuona?
Wewe uliposti sehemu hii huko Dubai, Nenga naye akaposti picha hiyo hiyo naye yuko Dubai siku moja.
Umetuona? Kuna watu kibao wameposti. Nye bwana cheni kukremish. So, sijagani.
Kuna picha gani? Mimi Dubai nimerudi tarehe ngapi?
Siri za Dubai.
Nenga waga ni mkweli Nenga eh?
Nimeenda Dubai mara mbili toka mwezi wa 9 mpaka sasa nimeenda mara mbili. Mwezi huu ngoja niangalie tarehe zote ambazo nimerudi. Nimerudi ya kwanza nimerudi ilikuwa Jumapili ya tarehe ambao huyu alikuwa South Africa. Alafu ya pili nimerudi, zote nimerudi Jumapili Jumapili, sio? Nitaangalia hapa, nitaangalia tiketi zangu.
Nani unaulizwa zote nimerudi
Ya,
Sasa mimi nitajaja ratiba zake.
Jumapili.
lakini
Kuna kubwa zaidi Nenga, mimi nataka nilifahamu kutoka kwako. Wewe ni moja kati ya watu ambao mimi nawachukulia ni mashujaa kabisa katika mahusiano. Hebu niambie kashikashi na changamoto za kumiliki msichana mzuri kama Nandy, lakini pia ukiondoa hilo kuna ustaa wake. Kuna wengi sana ambao wanaitamani nafasi ambayo uko nayo wewe. Wewe unahisi una kipi cha ziada ambacho umebarikiwa pengine kinachomfanya Nandy aendelee kustick kwako?
Hapana.
sisikie swali tena. Nilikuwa naangalia tarehe nirudi. Tarehe ya juzi nimerudi tarehe 25, iliyopita nimerudi tarehe 18.
Wapo vijana wengi.
Yeah.
Okay, fine. Kuna vijana wengi sana sasa hivi wanakuangalia. Pengine wanakuona wewe una bahati sana kuwepo kwenye mahusiano na Nandy, lakini pia umestick naye kwa muda mrefu sana. Wewe unahisi una kitu gani cha ziada ambacho umebarikiwa kinachomfanya Nandy aendelee kustick na wewe?
Kwa nini mimi ndo?
Ukiachana kashikashi zote pia ambazo mmezipitia.
Kuwa kwenye mahusiano na mimi nachoamini kila mtu ana mtu wake ambao Mwenyezi Mungu amemwandikia kuwa naye, au mapito ya maisha ya kila mtu ameandika. Hata hao ambao nimewahi kuwa nao ni watu ambao labda iliandikwa kuna sehemu itapita, itakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo hata mtu mwingine yote anaye mtu wake ambao ameandikiwa kuwa naye na nini. Hakuna swala la kuwa na kitu special sana. Of course iko kitu special ndio iko ambacho ndio Mungu anakupa na kwa ajili ya mtu, kwa sababu kitu chochote special ni kwa ajili ya mtu special ndio anaweza kutambua thamani ya mtu. Ipo kwa mtu ambaye anaweza kuiona hiyo thamani. Kuna mwingine anaweza asione, kuna mwingine anaweza kuona. So huo ndio tofauti. Kitu ambacho mimi ninacho au kitu special inaweza ikawa kipo special kwa ajili ya huyo mtu ambaye anakiona ni special, you understand? Na ndo maana ni Billnass, ndo maana kuna watu wengine, ndo maana kuna nini. Na mimi si najiamini sana katika vile ambavyo nipo, kwa sababu naamini ndivyo Mungu alivyotaka niwe. Kwa hiyo sina kitu chochote ambacho naweza kuhofia, kwa sababu story yangu ya maisha naamini imeandikwa na Mwenyezi Mungu na ipo kama ambavyo iliandikwa, nitatimiza vile ambavyo vilishaandikwa. Yeah.
Okay. Nani unaeleza
Alafu mmoja anaweza akajibu hapa, kitu gani special ambacho kipo kwa Nenga?
Hmm?
kitu gani special ambacho Nenga anacho
Kitu gani special ambacho?
No, ameshajibu kila kitu Mungu anampangia mtu kwa muda huo.
na
Nachoamini ni kwamba hakuna mzazi ambaye anapenda kulea mtoto peke yake. Yaani kama mama atataka awe kwenye ndoa, azae watoto akiwa kwenye ndoa. And kwa kile ambacho Billnass amekiongea, wewe umekizungumza hapa kwenye interview, it's like ni kweli Billnass ana mtoto sasa hivi. Sawa? Na nataka nifahamu pengine hili ndo linakupa ugumu wewe kama Nandy kumbariki mtoto mpaka ndoa itakapofika, kuhofia kuwa single mother.
I think ili swali nitalijibu wakati yeye atakapofanya interview kuhusu ule mtoto. Sasa hivi siwezi kutia neno lolote. Akifanyia interview kuhusu ile swala la ule mtoto, ndio ukija kuniuliza ile swala nitakujibu.
ila kamoyo kanauma
Who knows?
Billnass kupata mtoto nje na wewe.
Hebu afanye kwanza interview kuhusu mtoto.
Okay, Nandy, tunaona wewe na Billnass sasa hivi mna biashara nyingi, Nenga na duka lake, wewe sasa hivi una Nandy Bridal na zinafanya vizuri sana. Hamjafikiria nyinyi kama watu wa karibu kuanzisha labda record label yenu na mkawasimamia wasanii wachanga ambao wanakuja na mkawashika mkono?
Katika swala la kusimamia kiukweli, yani hicho kipaumbele anafaa sana huyu. Anafaa sana Billnass kiukweli. Mimi napata request nyingi sana, lakini for now napenda sana nijikite kwenye biashara, lakini ile karma ya uongozi, yani bila unafiki, anaiweza sana Billnass, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo ameshani guide na vikafanikiwa nje ya pazia. I mean, mtu hawezi kujua kama ni Billnass ndo kafanikisha kitu hichi, mnakiona kimefanikiwa. Kwa huyu ana hiyo karma kubwa na ni ndoto yake ya Mafioso Inc, eh?
Mafioso Inc.
Mafioso Inc alishaniambia kitu kama hicho, Mafioso Inc ya kumiliki wasanii wafike mbali, kwa sababu unaweza uka manage msanii akafika mbali hata kuliko wewe ambavyo umefika mbali, unajua ile.
That's true.
Kwa hiyo lakini hiyo karma hiyo huyu ya uongozi anayo sana sana, na mimi namuombea afike hatua nini apate wasanii awamiliki.
Inshallah. Nenga ana mchango gani kwenye muziki wa Nandy?
Mchango mkubwa mno, mchango mkubwa mno. Yaani nikielezea kuhusu mchango inahitaji siku special ya kuelezea. Kuna vitu ambavyo sio wakati wake kuviongelea, lakini he's the person ambaye amesha risk sana mziki wake kwa sababu ya mziki wangu.
That's true.
Yeah. Ni mtu ambaye ameshaacha vitu vingi sana vya kwake yeye vya mziki kwa sababu ya vya kwangu mimi vya mziki, ili tu nifikie sehemu fulani ambapo patanifanya niwe comfortable. Yeah.
Na ndio maana moyo wako mpaka leo kwamba hauwezi kumwacha Nenga.
Kumwacha as in if, yani tuongelee hata kama mimi leo sipo naye.